Na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, swali la Mheshimiwa Dr. Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Same Magharibi, naomba sasa swali namba 52 lipate majibu.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mhandisi Mlenga, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Mwembe Miamba hadi Ndungu ni barabara ya changarawe yenye urefu wa kilomita 90.19. Serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ajili ya kuanza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Aidha, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii, serikali kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS inaendelea kuifanyia matengenezo mbalimbali ili iendelee kupitika majira yote ya mwaka. Na katika mwaka wa fedha wa 2021/22 serikali imetenga shilingi milioni 1848.97 kwa ajili ya kuifanyia matengenezo mbalimbali barabara hiyo. Vile vile ujenzi wa daraja la Yongoma lililokatika wakati wa msimu wa mvua umekamilika kwa gharama ya shilingi milioni 453. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mathayo David, nimekuona muuliza swali.
Mheshimiwa Spika, ninashukuru majibu ya Mheshimiwa Waziri, kidogo yanaleta matumaini kwa mbali, lakini kwa kuwa hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais awamu ya 4, japo haijawahi kuwekwa kwenye ilani ya uchaguzi, lakini kwa kuwa TANROADS kila mwaka inapoteza mabilioni ya fedha. Kwa mfano mwaka huu barabara hii imetengewa shilingi bilioni 2, lakini vifusi vinapowekwa baada ya mvua kunyesha usiku mmoja tu, fedha hizi zinazolewa, kifusi hiki kinazolewa na maji ya mvua, na wananchi wa milimani ambapo ni asilimia zaidi ya 65 ya wakazi wa wilaya ya Same wanakosa mawasiliano, lakini serikali inaingia hasara. Je, upembuzi yakinifu wa barabara hii utafanyika lini ili serikali isipoteze mapato, lakini wananchi wa Mwembe, Mbaga, Gonja mpaka Mamba waweze kupata mawasiliano pale mvua zinaponyesha? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba sera ya serikali ni kuunganisha mikoa kwa mikoa na wilaya kwa wilaya. Lakini vile vile nchi hii na wilaya hizi za nchi hii kuna tofauti ya mazingira. Kwa mfano wilaya ya Same kuna milima mingi sana, kule Lushoto kuna milima mingi, Mbinga kuna milima, Kagera na maeneo ya Arusha kuna milima mingi sana. Sasa kwa nini serikali isichukue ikafanya upembuzi yakinifu wa barabara zote za milimani kusudi wananchi wa milimani waweze kupata usafiri wakati mvua zinanyesha?
Kwa makofi hayo majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mhandisi Geoffrey Kasekenya Msongwe, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa David Mathayo David, mbunge wa Same Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kwenye maeneo ya miinuko vifusi huwa vinasombwa na maji, lakini naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tuna barabara za lami na za changarawe na za udongo. Azma ya serikali ni kuwa na barabara zote za lami, lakini uwezo huo bado hatujakuwa nao, na kwa hiyo serikali inatengeneza barabara kwa kiwango cha lami. Kila mwaka tunatenga fedha ili barabara hizo ziweze kutumika. Na bajeti aliyoisema ya bilioni 2 si tu kuweka kifusi, ni pamoja na kutengeneza mifereji, madaraja pamoja na makaravati ili barabara hiyo iweze kutumika kwa mwaka mzima. Na kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama alivyosema, tunatafuta fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na hatimaye usanifu wa kina. Na nitoe maagizo kwa meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro Aweze kuainisha yale maeneo yote korofi na yenye minuko mikali ili tuweze kufanyia matengenezo surface dressing ama hata kujenga barabara hizo kwa zege kama ilivyofanyika maeneo mengine kama mikoa ya Manyara, mikoa ya Ruvuma, Kigoma, kienda Morogoro, maeneo ambayo ni korofi, basi barabara zinajengwa kwa kiwango hicho. Na swali lake la pili kuhusu mikoa ni kwamba kama tulivyoainisha kwamba tunaunganisha mikoa na mikoa kwa kiwango cha lami, hiyo ndio sera ambayo tunayo. Lakini wazo la maeneo ya kwenye miinuko basi tulichukue na tuone kama fedha itatosha, basi serikali itafanya hivyo, lakini azma ni kuhakikisha kwamba barabara zote zinajengwa kwa kiwango cha lami bila kujali eneo na eneo. Asante Mheshimiwa Spika.
Tulibakize swali hili huko huko Same. Tumetoka magharibi, sasa twende Same Mashariki. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kupata nafasi. Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali kwa kutumia pesa nyingi sana kujenga barabara, kujenga daraja la Yongoma ambalo lilikuwa ni kero kubwa sana ya wananchi walioko kwenye barabara hii. Lakini Mheshimiwa Spika, kulingana na ubora wa daraja la Yongoma lililojengwa ambalo naibu waziri alikuja tukaenda kuliona, Mheshimiwa Waitara, kweli serikali hamuoni kuna umuhimu wa kuijenga ile barabara iwe na hadhi sawa na lile daraja lililowekwa pale?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa Same Mashariki kama ifuatavyo. Kwanza nimshukuru kwa kupongeza kazi nzuri ambayo imefanyika ya kujenga lile daraja. Lakini pili, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kujenga daraja hilo manake ni maandalizi ya kuja kujenga barabara pia nzuri inayofanana hiyo, kwa sababu hatajenga tena. Na ndio maana kwenye jibu letu la msingi tumesema tunatafuta fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili sasa hiyo barabara iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Hiyo hatua hatuwezi kukaruka, lazima tuifanye, na ndio maana tunatafuta hiyo fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Ushauri wa kiti ni kwamba mtafute muda uende na Mheshimiwa Mathayo David, hebu mpite pite huko milimani ukuone kulivyo. Maana ni mazingira maalum sana, yanataka ufike mara kwa mara ili uipate picha halisi.